Odhiambo ni mojawapo wa wachezaji waliong'aa katika mkondo huo na kocha huyo alimlimbikizia sifa tele. Kenya sasa inajiandaa kwa mkondo wa Las Vegas. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na barabara mtazamaji, basi umewadia wakati wa mahojiano yetu siku hii ya leo. Tuko naye hapa mmoja wa wanasiasa kutoka sehemu ya Ukambani kule, alikuwa mbunge katika maeneo ya Kibwezi pale, alafu pia vile vile alikuwa ni mwenyekiti wa chama kile cha Tip Tip, kilikuwa kinajulikana sana hususan katika maeneo hayo. Hivi sasa ana malengo mapya kabisa katika siasa, hasa baada ya kujiunga na chama cha Jubilee. Si mwingine bali ni vile vile aliyekuwa wakati mmoja naibu waziri. Karibu sana Mheshimiwa Kalembe Ndile katika studio zetu.
Asante sana.
Hivi siasa inakupelekaje? Umekuwa kimya sana, labda ni kwa sababu hauko kwenye nafasi ya uongozi. Unaendeleaje lakini?
Nang'ang'ana, lakini si kuwa kimya, nadhani tunazidi kupambana na kazi tu ya okay. Juzi tulimaliza kama siku 10 China, tukialikwa na chama cha China, Communist Party of China, CPC, na kila chama ilipeleka wanachama watatu wale ambao tuliungana katika Jubilee.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hivyo nadhani ndio sababu hatukusikika sana.
Ndio. Aha. Tuje kwenye swala kwanza la kuungana katika Jubilee kama Tip Tip, pia nyinyi ni miongoni mwa wanachama. Je, unadhani ilikuwa ni jambo la busara Tip Tip kujiunga na Jubilee?
Nadhani TIP ni kama ilikuwa inajaribu kufuata yale malengo ambayo tuliunda TIP. Manake si tuliunda TIP iwe ni kama njia moja ya kujaribu kuleta Wakenya pamoja, mambo ya amani, kwa sababu tulijua 2007 watu watapigana.
Aha.
Na tulikuwa tunajaribu kutafuta platform ni gani ambayo tutaenda kuambia watu hata msijaribu kukatana vichwa, kwa sababu siasa ni kama kanisa, ni kama wewe uko AIC, mwingine ako ABC, Catholic, mwingine Muislamu, nia yenu yote ni kwenda mbinguni.
Catholic. Ndio.
Kwa hivyo kwa nini mpigane? Na kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa jambo moja yetu. Na wakati tulikaa chini tukasema okay, tunaweza kuunda chama kikubwa cha Jubilee, chama ambao kitakuwa tutajaribu kuleta usawa, kama ni Kalembe Ndile alete mambo yake ya maskwota hapo, alete mambo ya kutetea maskini hapo, itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu pia ni chama tawala.
Aha. Aha. Mhm.
Lakini unaona wakati tuliunda tulikuwa tunakutana na rais, tunakutana na deputy wake, tunapeana mawaidha tukiwa na akina Noah Wekesa, tukiwa na akina Kiraitu Muriungi.
Ndio. Mhm.
But after kumalizana Kasarani, basi ni kama mambo yalianza kuvivia kidogo. Kasikia nikipiga kelele nikisema kwa nini kumenyamaza?
Kuna wakati ulisikika kwenye vyombo vya habari na taarifa tulikuwa nayo unalalamika sana kwamba mumetengwa vyama vidogo vidogo na haikuwa jambo la sawa kwa nyinyi kujiunga na Jubilee.
Ndio. No, nilikuwa najaribu kuambia wenzetu kwa sababu tushaamua kuingia Jubilee. So wakati unasikia unaona mambo yanaenda vibaya, hatulinganishi na wale wenzetu vile wanaenda mbio. Unajua kwa siasa ukitangulia wale wanarudi nyuma ni kufuata hawa, tukitoa urongo ile ambao wameweka. Na unajua urongo ukipigwa sana unaweza kuwa ni ukweli. Kwa hivyo sasa wakati tumekuja gundua ni kama Jubilee ni kama imebaki tena ya TNA na URP. Kwa sababu kuna huo msukumano mpaka sasa nikisema kama Kalembe Ndile hakuna secretariat pale katika Jubilee.
Ndio. Aha.
Kabisa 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 hakuna.
Lakini kuna msimamizi Raphael Tuju yuko pale.
Kuna msimamizi ndio rais alitaja watu 9 katika State House wakati tulitoka kule Bomas, na akasema hao majina ni wa kupeleka kwa registrar ili washikilie chama tu.
Ndio. Ndio. Aha.
But kawaida tulikuwa tunatarajia kwamba, na hiyo ndio tulikubaliana kwamba hizi vyama ambao zimejiunga na Jubilee, tumetengeneza Jubilee pamoja, kwa sababu hata rais aliacha yake ya TNA, deputy wake akaacha yake ya URP.
Aha. Ndio. URP.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima tuwe katika zile nyadhifa za chama cha Jubilee.
Aha. Aha.
Kwa sababu tuko na deputy party leader na kuna na party leader ambao ni president.
Mhm.
Lakini hivi baadaye kidogo tukaanza kuambiwa kwamba tumeamua hakuna kuweka wanasiasa washikilie hizo nyadhifa za chama.
Mhm. Mhm.
Lakini unaona rais ndio kiongozi wa chama, deputy wake ndio deputy wake.
Mhm.
Sasa tukaanza kujiuliza wao sio wanasiasa na ni nani atasukuma mlengo wa Jubilee? Kwa mfano nisiposukuma mlengo wa Jubilee nionekane pale, Hata nikiongea kule mambo ya Jubilee naambiwa Ndile wewe uko wapi?
Aha.
Au uonekani na huko. Kwa hivyo hiyo wazo peke yake ilianza kuvunja watu moyo.
Hiyo ndio mojawapo changamoto ambayo pia mmezipata kama vyama vidogo vidogo.
Hizo ndio changamoto. Na jambo lingine ni kulipa delegates. Mpaka sasa nikwambie delegates wale walienda, ulisikia wakisema harambee pesa, mpaka sasa hawajamaliziwa.
Kasarani.
Na hiyo ni jambo lingine ambao ni nyeti, wanasema oh, ilipelekwa bank, but tunazidi kusema leta hiyo bank, ulituma majine katuma pesa, tuangalie.
Aha. Aha. Mheshimiwa, tuzungumzie siasa ya Ukambani. Umetoka Kibwezi, hivi sasa umekuja sehemu ya Machakos katika eneo bunge la Mavoko. Mbona umeamua kufanya mabadiliko haya?
Jambo la kwanza, mimi naamini Mkenya anafaa kusimama popote Kenya, kwa sababu kama wewe unasimama, usimami kwa sababu unataka kutetea jamii ya Wakamba ama jamii ya Wakikuyu, unasimama kwa sababu unafikiria kama Wakenya wote wanafaa wasaidike.
Kweli.
Kwa sababu leo nisikudanganye, leo mimi ni Mkamba na nikienda niboreshe maisha ya Ukambani, watu wa Ukambani wao wana maji, alafu sister yangu aolewe Taveta.
Ndio.
Alafu Taveta iwe anabeba maji siku zote, analala, ana shida, ana njaa, basi mimi sitakuwa kamili. Nitakuwa bado mimi ni Mkamba, ndio nimesaidia watu wetu, lakini kule Taveta bado dadangu anapata shida.
Aha.
So mimi nafikiria shida ni shida. Kama juzi wakati mahali nimeamua kusimama Mavoko. Juzi kulikuwa na mvua nyingi sana, iliua Mkikuyu ikaua Mkamba mmoja. Hapa hapa Syokimau. So wakienda nyumbani hiyo njia ya ungani hiyo, na ni kwa sababu hiyo njia haipitiki kabisa. So unaona maisha ya Mkikuyu, maisha ya Mkamba bado ni Mkenya.
Lakini hauoni unajirudisha nyuma hapa tukiangalia ufuasi wako na pale unavuma zaidi ni sehemu ya Kibwezi, Ukambani ndio.
Okay.
Ukija saizi sehemu ya Mavoko pale kidogo wafuasi labda ndio unaanza kujitengeneza tena upya.
Okay, naweza sema kuna huu mvutano wa watu wa Kibwezi wakisema oh, kwa nini umetuacha? Kwa sababu unakumbuka last general election mimi sikwenda Kibwezi hata kuitisha kura.
Ndio.
Nilikuwa katika kodi huko nikiwasaidia huko Mombasa, Kisii, Nyamira wapi. But nilipata kura na nikashinda. Hata tulipoenda kotini ikamwagwa, ikakuta nimeshinda, ni majanja tu alinifanyia ujanja. Lakini nilikuwa nimeshinda kotini. Na unajua kushinda kura ni kushinda na kura moja ama na nilishinda na kura 22.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini hapa pia kuna msukumo wa wale ambao tunashinda na wao.
Aha.
Kumbuka Syokimau kuna hiyo mabarabara ni mbaya, kukinyesha ni hiyo matope ya black soil na ni mbaya kabisa. Kwa hivyo naona hata nikitetea watu wa Kibwezi bado masaa yale mengi mimi naishi Syokimau.
Aha.
Na biashara yangu yote ile ambayo napata pesa leo nalipa karo ya watoto yangu, najisaidia nayo na watu yangu, natoa mlolongo. Kwa hivyo ni lazima pia nijiulize, je, mimi nitaenda kupigania watu Kibwezi na niwapiganie na kuna watu wengine pia Kibwezi wanaweza pigania, kwa nini nisipiganie hapa pia?
Aha. Nimesema tunakuja kukuhoji leo. Bwana mmoja katika chumba cha habari akaniuliza ni kwa nini wanasiasa wanapenda kutumia ndimi chafu mara nyingi kukejeliana, kutukanana na kuambiana maneno machafu. Mheshimiwa, kwa nini inakuwa hivi?
Inategemea na situation ni gani umejipata na mtu amekusukuma mpaka wapi pia. Kwa hivyo na pia kuna unaweza tumia watu waone kama ni ndimi, sijui ile wanasema uchafu ni gani, kwa sababu sisi tunafikiria tunatumianga ndimi ambao ni za
Unajua siasa iko na maneno machafu. Kwa mfano, kuna wakati mwingine wewe ulisimama ukaanza kuzungumza vibaya kuhusiana na kiongozi fulani katika upinzani.
Nikasemaje?
Haukuzungumza vizuri mheshimiwa.
Kama wakati nazungumza mambo ya Raila anasema yeye analalanga, hiyo ni kweli analala. Hata nikasema bado tunaambia Orengo amwamshe na amwamushi. Hiyo ni ukweli. Unajua sasa saa nyingine ni lazima tutamke yale maneno yeye hawezi ambiwa na mtu yote ili aelewe makosa yake pia.
Aha. Aha.
Kwa sababu mimi sioni kama kazi yetu kwa siasa ni kupiga pigia viongozi mkono kwa sababu ni wakubwa wako. Kwa sababu Raila akirekebisha kulala, kwa nini alale mbele ya watu na watu wanamuongelesha? Akirekebisha kulala basi atakuwa mtu mzuri, but asiporekebisha, na ndio sababu unaonanga anaenda kando ya agenda.
Aha.
Hata akiulizwa nini anasahau chenye aliulizwa kwa sababu hakusikia. In the first time hakusikia.
Kulingana na wewe, umekuwa mwanasiasa wa muda mrefu tangu wakati wa NAK, wakati wa Kibaki na hivi sasa unaendelea na siasa yako.
Ndio. Yes.
Upande wa Ukambani, unadhani kuna uwezekano wa kutoa kiongozi ambaye atakayewaambia jamii ya Ukambani na Wakenya wanaoishi sehemu ile njia ya kufuatwa ni hii na wakasikiza?
Ukambani kumekuwa na watu ambao wamegutuka sana, na Ukambani ni tofauti sana. Kwa mfano Ukambani yenye tunaishi ni wa Mombasa Road. Kibwezi ni Mombasa Road, Mtito Andei ni Mombasa Road, Sultan Hamud ni Mombasa Road. Nyinyi mkishaunda gazeti yenu saa 4 muweke kwa gari naenda Mombasa, tunaimwagiwa saa 5. So tunasoma kabla mwingi. Unajua Mwingi lazima ifike kesho kutwa.
Ko ndani sana.
Lazima ifike kesho kutwa ama kesho saa 8.
Siku hizi zinafika leo leo, zinafika.
Oh, zinafika leo leo, lakini sisi tunasoma kwanza kwa sababu hazifiki saa 4.
Ndio.
Kwa hivyo unaona mawazo yetu inakuwa ujuaji pale upande wa Mombasa Road ni mwingi kidogo kuliko
Unamaanisha nini unaposema ujuaji ni mwingi pale Mombasa Road?
namaanisha watu ambao wamegutuka zaidi, unajua vile namaanisha.
Aha. Aha.
So na siasa hakuna siku moja zitaenda kama zile vile zingine zilienda.
Ehe.
Kumbuka Ukambani kulikuwa na wakati wa Moi, halafu Moi watu wakakimbia kimbia, Kalonzo akabaki nyuma kidogo. Kukakuja na wakati wa Ngilu, ikawa ni masaa ni ya mbele, tulikuwa tunafinya matiti tunasema masaa ni ya mbele.
Ndio. Ndio.
Ngilu akapata wabunge mpaka akapata hata Kikuyuni.
Ehe.
So Ngilu maarufu wake ukaisha, ukakuja Kalonzo.
Ehe. Ehe.
Kalonzo ameshikilia shikilia, kuna wakati ulikuwa huwezi ongea kitu kingine. Mimi wakati wa Kibaki nilisema mimi nitabaki, wakati wa bunge yangu nilisema mimi nitabaki na Kibaki. Na kwa sababu sikuwa na nilibaki na Kibaki na nilisema Kibaki amenipea mashamba, amenisaidia. So watu wakasema kama wewe huko na Kalonzo basi wewe utabaki. Utabaki shauri yako. Na mimi nikawaambia Kalonzo anakuja kwa Kibaki.
Hivi sasa uko na nani mheshimiwa?
Saa hii tuko na uhuru. Tuko na uhuru sasa.
Aha. Na upande wa Ukambani, Kalonzo umaarufu wake unaamini wakati katika kushinikiza ajenda za sehemu ile?
Kwanza kura zenye zilizopita ni kama hazitakuwa kama sasa. Ukiangalia sehemu za Machakos County, Kalonzo ako na wabunge watatu out of 8. Kwa hivyo ashapoteza watano tayari, wako upinzani. Na saa hii unaona Governor Mutua hayuko na yeye. Ukiangalia Kitui wamekosana na Musila. Anajaribu kusukuma mtu mwingine na Musila anamwambia hapana, wewe wacha watu wachague we wenyewe.
Malombe. Ndio, ndio, ndio. Wenyewe.
Alipokuja Machako nini Makueni, bado anasukuma Kibwana, anajaribu kuleta mtu mwingine. Kwa hivyo unaona siasa zake sasa zitakuwa ngumu sana. Na mimi naweza kukiri hapa, si lazima ati Wakamba wanafuatanga Kalonzo. Wakati mwingine Wakamba walienda code, tuliambia Kalonzo kama utufuati code wewe baki huko. Na alikuja kutufuata baadaye. Unakumbuka nilikuwa na Muthama tukisema Kalonzo anakuja code.
Ndio.
Yeye anasema mimi naweza kujisemea.
Ndio, ndio.
Na alikuja.
Kumalizia hivi sasa kuna ule msimu umeingia mheshimiwa. Wanasiasa wanatoka vyama vyao. Kwa mfano Jubilee, wanasiasa wengi sana wanatoka. Hiyo tuseme ukweli. Unadhani ni kwa nini inakuwa hivi?
Nadhani ni kwa sababu Jubilee, kama mimi nafikiria kila kitu yote ni kuongea, kukaa chini, kujadiliana na kupeana ni shida gani ambayo tunaona. Na hivi sasa naweza kusema ikiwa Uhuru kama president na deputy wake hawatakaa chini na kuita watu wa Jubilee wajaribu kuja nyumba moja, wakiwaachilia hivyo, hata ukiachilia kondoo zitaenda kabisa, nisikudanganye.
Aha.
Kwa hivyo hii msukumo ya watu kwenda ni kwa sababu hawakuongeleshwa. Kumbuka ni mara ya kwanza kuona wabunge wame defect na unaona mmoja wa Kisii akarudi tena. Hata Ukambani tunashikilia wengine, tunawaambia hapana, msiende.
Aha.
Mtu ambao hawezi kwenda saa hii ni Kalembe Ndile, kwa sababu niko na chama pale Jubilee na lazima ni claim position yangu.
Mwisho kabisa tumalizie na kauli yako ya mwisho katika siasa hii ya Kenya.
Kauli yangu ya mwisho ni kusema kama Kalonzo badala ya kutapatapa akuje Jubilee. Hii mambo ya kusema hata no, anasemanga hawezi.
Leo amesema hawezi ingia Jubilee.
Unajua, kumbuka wakati lingi, lakini wakati ule mwingine tulisema mimi na Muthama Kalonzo anakuja kodi.
Tumekuwa na taarifa akikataa kabisa. Ndio. Aha.
Watu wakatoa Kalembe, wewe Kalembe. Kalonzo mwenyewe akatoa taarifa kama hii. Kwanza akasema Kalembe na Muthama sio wao wananisemea. Mimi najua kujisemea.
Aha. Ndio.
Alikuja hakuja.
Alikuja.
Kwa hivyo Waswahili wanasema lisemwalo liko na kama aliko laja.
Asante sana Mheshimiwa Kalembe Ndile, tunakutakia kila laheri katika safari yako ya siasa. Eneo bunge ni la Mavoko safari hii.
Ni Mavoko, ni Mavoko. Na mimi na ile tasimama na tikiti ya Jubilee.
Kwa hiyo utasimama na tikiti ya Jubilee ama utatoka pia wewe?
Ile kitu najaribu kuhimiza President Uhuru Kenyatta aende ajiongeleze na kila mtu. Rift Valley aongee na Gideon yeye mwenyewe, asitumane, aongee na wale ambao wanafikiria si waende vizuri, na hata governor. Hii ni wakati wa kubembelezana.
Asante sana mheshimiwa. Amekuwa Kalembe Ndile, mmoja wa wanachama ambao waliweza kupeleka chama chake katika muungano ule wa ambao ulikuja baadaye kawa ni chama cha Jubilee, lakini kwa sasa idadi ya watu wengi tu kama anavyoelezea ni kwamba wameanza kuhamahama, kumaanisha kuna tatizo ndani ya chama cha Jubilee, na wito wake tayari ameshautoa kwa uongozi katika chama cha Jubilee.